Zote tunakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine tena Bwana ya kuja katika maeneo yetu ya kupata elimu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo na baraka zako sana ambazo Mungu tumeshuhudia tangu tulipotoka hapa Bwana, tukaomba ya kwamba Mungu utupe nafasi ya kwenda kupumzika, na sasa Bwana umekuwa pamoja nasi na tunakushukuru kwa kutupatia neema ya uzima, neema ya amani, neema ya uhai, neema ya afya. Tunakushukuru sana Mungu pia kwa kuturudisha maeneo hayo hayo ambayo Bwana tuliyawacha. Tuomba ya kwamba Bwana utujalie neema zako, tuomba uwepo wako uwe pamoja nasi tunapoanza muhula wetu wa tatu. Tuomba Mungu wa rehema usitupungukie, usituache wala usitukimbie kwa hali yoyote ile, bali katika kila jambo na katika kila tunalolitenda katika shule yetu hii liwe la kutupatia utukufu. E Bwana, tunaomba amani. E Bwana, tunaomba elimu. E Bwana, tunaomba kufaulu. E Bwana, tunaomba uzima, na zaidi ya yote utupe afya, utuondolee maradhi, utuondolee unyonge, utuondolee maneno yasiyofaa. Bwana, tuomba tunapochangamana tuwe basi na kipindi kizuri sana cha kujifundisha. Tuomba basi ubariki hata walimu wetu, bariki wazazi wetu, ubariki wale wanaotusaidia, wanaotupikia chakula, wanaotufagilia hata madarasa. Bwana, tunawaombea. Asante Mungu, maana tunajua kwamba muhula huu ndio muhula wa kutamatisha mwaka huu ili tujitayarishe kwenda katika madarasa mengine. Tuomba ya kwamba Bwana utatubariki na utatupa nafasi nzuri ya kuendelea kupenda zaidi na kutumikia, na hatimaye tukapate neema na baraka za kuurithi ufalme wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. I am very, very fine, fine, very fine. Na nyinyi je? Are you also fine? Very good. Are you good this morning? What makes you to be good? Eh? Haya, basi sasa tunashukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine. Nani anakumbuka our motto when we come in from the gate? Maana lazima tujue tutoe ile mauzauza ilisoma nyumbani nini, kulala kupita kiasi, kucheza, kurukaruka, kukimbia kimbia, kupika na mkebe. Nani amepika na mkebe alipokuwa nyumbani? Mulipika eh? No. Ah, you must have cooked with tins. Hiyo chakula iliiva kweli? Sasa tunajua ya kwamba tumekuwa nyumbani. Haya, sasa tukumbuke ya kwamba tumekuja ili tukamilishe mwaka huu. Si ni kweli eh? Tukamilishe hii mwaka tena kwa bidii kabisa, with a lot of courage. Amen. Haya, sasa tunapoingia mlangoni tunakumbushwa namna gani ya kwamba haya maeneo ni ya elimu. Maeneo ya Can we remember our motto?
Success for everyone.
Successful.
Everyone.
Sasa unaona ile maneno haikuenda holiday, ilikaa hapo tu. Watu wakipita wanasema, ai, hapa mahali ni pa success for everyone. Sasa umerudi umeyakuta hapo ha? Telling you success is for everyone. So remember you have entered maeneo area of success. Area of success. Sasa ni wewe utafute success. Maana maeneo iko tayari kukupatia nini? Success. But it is you to actualize sasa, kuhakikisha ya kwamba wewe umekuja tayari kupokea hiyo success. To embrace that success. Are we together? Yaani uembrace, ukumbatie kufaulu. Ukumbatie kufanya nini? Kama last time ulipata approaching. Nani alikuwa approaching hapa? Eti bado angali ana approach. Una approach nini? Inatakana uwe wapi? Eh?
Exceeding.
Exceeding what?
Expectation.
Expectation. Yaani wewe you are exceeding. Yaani umeenda mbali. Maana uko kwa maeneo ya success. Sasa watu wako kwa maeneo ya success alafu wanasema imba te. Ready go.
Sawa sawa, eh? Lazima tuonyeshe ya kwamba tumefika. Tumefanya nini? We are here in the area of success. Sasa wale watu wanakuja bado wanalala, tuwaamshe. Wake them up. Are we together? Yeah. Na wale wanakunywa chai, wanakuta tu hiyo kombe imeinuka juu pa kwa sababu watu wa success wameingia. Haya, very good. Let's go again and then we invite mwalimu aje mchungaji wetu aje atupatie neno and then tumalize tuende madarasa. Sawa sawa, let's go. Haya. Maua ya shambani ya maua ya shambani, ndege wa angani, maua ya shambani, na mimi na wewe, na mimi. Atupigie pasta wetu makofi.
Basi tufunge macho tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunasema asante kwa neema yako na upendeleo wako. Bwana, umetupatia likizo iliyo njema, watoto wetu wamerejea shuleni wakiwa salama, wakiwa na nguvu, wakiwa na afya njema. Wakati huu tunakwenda kulisikia neno lako. Tunaomba Bwana ukapate kutuwezesha na kuwasaidia watoto hawa waweze kutambua wajibu wao wa kuwako hapa shuleni ili waweze kuona mafanikio kama vile moto ya shule inavyosema. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu unayeweza. Tenda haya yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu, tumeomba hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendelea aje? Mnaendelea salama? Karibuni tena shuleni. Mwambie mwenzako karibu shule.
Karibu shule.
Karibu shule.
Karibu shule.
Ukienda shuleni hakuna kulala
Hakuna kulala wakati wa masomo.
wakati wa masomo. Na likizo imeisha.
Likizo imeisha.
Mwambie mwenzako likizo imeisha.
Likizo imeisha.
Tuko hapa
Tuko hapa tusome tupate mafanikio.
tusome na tupate mafanikio. Haya basi, somo letu la leo tutajifunza linapatikana katika kitabu cha Methali. Sema Methali sura ya 4
Methali sura ya 4 mstari wa 13.
mstari wa 13. Methali sura ya 4 mstari wa 13.
Methali sura ya 4 mstari wa 13.
Nani anaweza kusema hiyo mstari inasema nini? Inasema aje? Tuheshimu wazazi wetu. Hiyo achana nayo. Ile unajua hata wakati mwingine tulijifunza. Nani anaweza kukumbuka inasema aje? Inaanza tu mkamate. Inaanzaga aje? Paza sauti yako kabisa kijana mzuri. Mkamate sana elimu, mshike, usimwache aende zake.
Zake.
Mkamate sana elimu,
Kamate sana elimu, mshike,
mshike, usimwache aende zake,
usimwache aende zake.
maana yeye ndiye uzima wako.
Wewe ni uzima wako.
Sasa tunakuja shuleni, tunapaswa kufanya nini? Kukamata nini? Ukamate sana elimu. Hiyo ndio iliyokuleta hapa shuleni. Hujaletwa kucheza, hujaleta kuchukua vitu za wenzako shuleni, hujaleta kutukana wenzako, hujaleta kugombana na walimu. Umeletwa kufanya nini? Umkamate sana nini? Umkamate sana nini? Jana mlikuja hapa, mlipata shule iko namna gani? Nzuri. Mlipata makaratasi na zagazaga huko? Mlipata mawe imevurugwa vurugwa imewekwa kila mahali? Mlipata imekusanywa mahali pamoja. Sasa wewe umekuja shuleni kufanya nini?
Sasa katika tamu hii, kama vile mchungaji ametueleza, tuhakikishe tunafanya vizuri ili tupate nini? Mafanikio. Success kwa Kiswahili ni mafanikio. Sawa eh? Everyone ni kwa kila mtu. Mafanikio kwa kila mtu. Sasa tumekuja hapa tufanye nini? Tukamate elimu. Tupendane sisi kwa sisi. Hapana kuibia vitu wenzako. Usimchukulie mwenzako kitu. Umekuja shuleni, fanya kile kilichokuleta hapa shule. Si ni sawa eh? Haya, kule nyumbani mlikuwa mnalala mpaka saa ngapi? Mpaka saa 5. Sasa hivi shuleni hakuna kufanya nini? Ni kufanya nini? Ni kusoma na kuhakikisha yule unayekaa naye haugombani naye. Si ni sawa eh? Haya, kuna wengine walikuwa kule nyumbani. Kule nyumbani walikuwa wanapigana. Nani alipigana akiwa nyumbani? Hata wewe. Haya, sasa umerudi shuleni, usipigane na mwanafunzi mwenzako. Tuko pamoja watoto wazuri? Fanyeni kazi ya walimu iwe rahisi, mpendane. Mkiwa na kusoma, muingie darasani msome. Kama mwalimu hayuko, basi msipige makelele. Mnakaa? Mnakaa?
Kimya, kimya, kimya.
Mnakaa? Mnakaa? Endelea kusoma vitabu vyenu madaftari yenu ili muweze kufanya vizuri katika maisha yenu. Si ni sawa watoto wazuri?
Yes.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, kama wale pale wanaongea inamaanisha kwamba tumefungua shule, wao hawatasikia, watakuwa tu ni watu wa kuongea. Kwa sababu gani? Niko hapa naongea, nawaambia wasiongee na wao wanaongea. Hiyo ni tabia gani? Tabia mbaya. Sasa tusiwe watoto wa tabia mbaya, tuwaheshimu walimu, tupendane sisi kwa sisi. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Haya, wewe mrembo hapo na wewe uko na huyu mnapiga story. Mkiingia kwa klasi mtapiga story shuleni? Hapana. Sasa hivi huku mtapata fimbo. Mkipiga kelele darasani mnapata nini? Tupo pamoja? Haya, neno letu linapatikana kitabu gani? Ehe.
Inasema wake
Mshike maana yeye ndiyo uzima, ndiyo uzima, ndiyo uzima. Ukiona mtu ako kule barabarani saizi anakunywa pombe, alikataa kushika nini? Masomo. Si kushika pombe, alikataa kushika masomo. Ukiona mtu anatukana watu huko kwa njia, alikataa kufanya nini? Kushika masomo. Akiambiwa asome anasema iko nini? Hakuna shida yoyote, mimi siko tayari. Ndio maana unaona hata wanapiga kelele huko barabarani, wanatukana, kwa sababu alikataa kufanya nini? Kusikiliza mwalimu, alikataa kusoma. Tupo pamoja? Tupo pamoja watoto wazuri? Sasa tusikuwe kama hao. Tupo pamoja eh? Tusikuwe kama, tushike masomo, na tukishika masomo Mungu atatusaidia, tutakuwa kama walimu wetu tunaowaona hapa. Si mnaona walimu wanakaa na sisi vizuri? Kwani wanatukana wao? Kwani wanaongea vibaya wao? Lakini hao ambao hawajasoma wanafanya vituko. Si ni sawa watoto wazuri eh? Mungu awabariki, awatende mema. Karibuni sana shuleni, tunawapenda na mambo yatakuwa mazuri. Muwe watoto wa kutii. Tupo pamoja eh? Basi tufunge macho tuombe. Funga macho tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako zilizokuu na zilizo njema. Asante kwa ajili ya watoto wetu hawa wazuri uliowaumba kwa sura na kwa mfano wako. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana wa mabwana katika muhula huu wa tatu ambao umeanza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu unayeweza. Umetuambia katika neno lako, na watoto wenu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Na ukaahidi katika neno lako ukasema, mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa maana yeye ndiye uzima wako. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, wasaidie watoto wetu hawa katika masomo yao, katika kila jambo wanalolifanya hapa shuleni liwe jema la kuleta uzima katika maisha yao. Wapende masomo, wapende kujifunza, wapende walimu wao, wapende mazingira haya, ili yawafanye kwa wepesi kusongea karibu na kukujua wewe, na yawe mepesi kwa akili zao, na yawe mepesi katika maisha yao kwa kushika masomo, kwa maana umetuambia tushike sana elimu, tusiache iende zake, kwa maana hiyo Uzima katika maisha yetu. Wasaidie watoto hawa Bwana, wapatie akili zilizo nyepesi, ondoa akili nzito, wasaidie Bwana, kwa sababu unaweza kufanya mambo makubwa. Mungu unayeweza, tena ni Mungu uliye mwaminifu. Tunajua kwamba kazi ya shetani ni kuleta vizuizi, kazi ya shetani ni kuleta vurugu, kazi ya shetani ni kuleta watu kuinuka juu ya walimu, kuinuka juu ya wanafunzi. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunakataa hali hizo zote katika tamu hii, katika jina la Yesu. Hali za wazazi kuinukia walimu na zinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, wapatie wazazi walimu hawa amani, na unapowapatia walimu hawa amani, wazazi na wenyewe wakatambue wajibu wao, na wanapotambua wajibu wao waje kwa unyenyekevu, waweze kusaidiana na walimu ili watoto wetu hawa waweze kufikia malengo yao, kwa maana Bwana unaweza. Nasimama kinyume na nguvu zote za yule mwovu shetani zinazojaribu kujiinua ili kutatiza shule yetu hii kwa namna yoyote ile. Hali hizo zote ninazivunja, ninaziharibu, nazitangazia kushindwa katika jina la Yesu. Hali ya maradhi, mapepo, magonjwa ya kusumbua walimu, kusumbua wanafunzi, hali hizo zote nazinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza ushindi, natangaza utulivu, natangaza amani, natangaza kuinuliwa kwa watoto hawa. Acha mwaka huu Mungu kapata kuwa mwaka wa baraka kwa ajili ya muhula huu wa tatu kwa watoto wetu kufanya vizuri hata katika michezo yao ya shule. Naomba neema yako Bwana ikazidi kuwa pamoja na sisi ili tukapate kukuona katika shule yetu hii na kwa kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa, ili sifa, shukrani, adhama, mamlaka na vyote vikapate kukurudia kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba hata kuamini.
Amen.
Amen.
Mbele mbele hata.
Tumwa, peleka ujumbe nyumbani. Nani anaongea? Gredi ya kwanza hadi ya tano, najua mmejitayarisha vilivyo. Kuanzia kesho, Mungu akitujalia, tutaanza mtihani wetu wa open. Kwa hivyo unapokuwa hapa shuleni na unapokuwa nyumbani, zingatia muda, chukua vitabu vyako, jikumbushe ili uweze kufaulu. Reverend ameongea hapa akasema hatuko katika approaching expectation. What is our target? What is our target? Again? Again. So everybody should work hard to meet exceeding. Sawa sawa. Na inaanza na open. So the ball is on your court. Make a goal. Sawa sawa. Na goal ambayo tunaitaka ni nini? Exceeding expectation. Remember, last time when you were closing, nilisema if you had exceeding expectation, make sure kwa opener you will not go below that. Proceed kwa national. Si ndio? Nani alienda national? Eh? Tena? Again. Ryan, where are you? Come here. Ryan alienda kule akiperform an Arabic class. Si ndio? Eh? National, eh? County zote, how many counties were there?
47.
Again.
47 counties.
Again. 47 counties. She managed to be position 3. Position out of 47.
3.
Si ndio? Amefanya hakufanya?
Alifanya.
Eh? Peni makofi yake basi.
Alifanya.
We are proud of her. Amefanya Birikani Primary imejulikana. Si ndio? National wide. Kama vile vile kwa drama na kwa music nako tukafanya. So we are grateful. Barikiwa sana. Umetukuza jina letu la Peke yake, hata kimichezo tu tuko sawa sawa. Atapata zawadi pia naye wakati tukipeana the 120. Kwa hivyo tunamwambia nini Ryan? Again, sote. Haya, ni baridi lakini wacha tumpe soda, si ndio? Tumpe furahikia, upokee soda, si ndio? Na mapengo yake lakini aliweza. Haya, shika soda mkono wa kushoto. Unakunywa soda gani, Ryan? Anasema Fanta. Haya, kila mtu atafute Fanta, ashike Fanta. Umeishika eh? Haya, mkono wa kulia tafuta opener. Shika opener. Soda inaenda kwa nani? Elekeze kwa Ryan. Tunamfungulia. Mpe. Thank you. Asante sana. Mwalimu alienda naye ni Mr. Idi. Tumpatie congratulations. Mwambie congratulations Mr. Idi.
Nataka soda. Nataka soda pia mimi.
Anasema anataka soda. Haya, anakunywa soda gani?
Coke.